Niwatangazie nikiwa hapa, mimi nilipiga yes na niliongoza wabunge 204 wa Kenya kupiga yes. Sababu
Umeua watoto wetu bila sababu, watoto wasio na hatia.
Tomorrow is total shutdown. Kenya, na tunataka tukutane sisi wote. Usipotokelezea sijui utakuwa unafanya nini wewe. Sisi wacheni uoga. Mkikuwa na uoga hakuna kitu itaendelea.
The next day.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Kwa hapa na hatuendi. Kwa
We are not going anywhere. We are rejecting the finance bill. Parliament tutafika. Nisukume. I'm here for Kenya. I'm here for my people. I'm here for your rights. Nitoe. Nitoe baba.
Later.
I want my grandson. If not that, Ruto, I'm coming na mguu yangu State House. And I mean it. Afadhali ungeliniua mimi. Sikuwa.
Grandson wako
I don't know where he is.
Point of order, sir. Mr. Point of order. Point of order.
Hayawi hayawi huwa na yasiyokuwa huja yakawa. Mapema Juni mwaka wa 2024, mwaka utakaosalia kuwa kumbukumbu na wenye historia kwa taifa la Kenya na dunia nzima. Taja Gen Z, kundi lililopata umaarufu ghafla bin vu na ushawishi mkubwa ulioipa serikali tumbo joto. Maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z nchini Kenya dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 uling'oa nanga rasmi na kuendelea kwa wiki kadhaa. Haya yote yakichochewa na ongezeko la ushuru na tozo zilizopendekezwa wakidai kuwa zingewaathiri vibaya kiuchumi. Mwaka wenyewe ulishuhudia wimbi la mabadiliko kupitia harakati za jamii nchini Kenya zilizokuwa zikiongozwa na kizazi hiki cha Gen Z chenye ujasiri, ujuzi wa teknolojia, wakiwa na simu mahiri, mitandao ya kijamii na azma isiyotetereka ya mabadiliko. Vijana hawa wa Kenya walijitokeza mitaani na kwenye mitandao wakidai uwajibikaji, haki na mustakabali mwema. Vijana hawa walianza kujipanga kupitia mitandao ya kijamii kama X almaarufu Twitter hapo awali, TikTok na Instagram, wakitumia alama habari kama hashtag Reject Finance Bill kuhamasisha umma kuhusu athari za mswada huo. Yote haya yalipokuwa yakijiri, serikali pamoja na wabunge waliamua kupuuzilia mbali na kuyafumbia macho madai na tetezi zilizokuwa zikiibuliwa.
Because even some of the photos that we were seeing out of the streets, I can tell you as a graphic editor that they do not belong to this country. Photos were being taken off the internet and being edited and posed as Generation Z. I am a photo expert, Mr. Speaker, and I can point out to you photos that were edited to look like they were in the streets of Nairobi, but they were not. But that
Hatima ya vijana hao itafikia wapi? Keti kitako hapo Philip akujuze. Baadhi ya wabunge walijitokeza kadamnasi na kukejeli wana Gen Z, huku akionekana kukana vikali yaliyokuwa yakiendelea kana kwamba walikuwa wanaishi nje ya Kenya. Ila kwa kukosa ueledi na ufahamu, mawingu yalikuwa yametanda tayari kunya.
Tangazie nikiwa hapa, mimi nilipiga yes na niliongoza wabunge 204 wa Kenya kupiga yes. Sababu hii finance bill, nimesikia wale wa Gen Z pia wakiuliza hii finance bill imeletwa na Ruto. Sio Ruto ameleta finance bill, imekuwa tangu tambo. Ile kitu imebadilika Kenya ni mjadala umebadilika. Wale wengi unaona wakiandamana Nairobi wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z, wanafika kwa maandamano na Uber, wanatoka maandamano wanaingia KFC kukula kuku na minofu. Ama hamkuwaona?
Mliwaona? Maji ni ile ya chuma, ya chupa. Hao hawajui kukosa stima ni kitu gani.
Mnamo tarehe 20 mwezi wa Juni, maandamano makubwa yalifanyika Kenya kwenye miji na vijiji. Haijambo, miji mikuu ikiwemo Nairobi na Mombasa ilikuwa ikitapika michepuko ya maandamano yenyewe. Hata kipofu angeulizwa yaliyokuwa yakijiri, bila shaka angenadi, kwani shughuli zote zilikuwa zimesimamishwa, huku maduka yakifungwa, usafiri kutatizika na hali ya usalama kudorora.
Z and whatnot. All of us are Kenyans. All of us are citizens. All of us are saying something. And all of us, we are not ignorant. And we are not crying crazy things. The second thing that I want to say is that the role of the church, it is to join our members. It is to hold the youth of our hands.
Juni 25, kaski ya kipekee iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu na hamumu, kwani ndio ilikuwa siku ambayo mswada wa kifedha wa mwaka 2024 ingepitishwa au kuangushwa bungeni. Na je, bunge lenyewe ni geni kwa Wakenya ama tangu lini panya akashinda kesi kwenye mahakama ya hakimu paka? Wabunge kwa kukosa kusikiliza Wakenya na vijana wa Gen Z walipitisha hoja hiyo bila kujali yatakayojiri.
Order, members. Order. Honorable Salasya, you are treated as if you have not voted. Can you vote? No theatrics.
Mumias West, Johnson Naicca. Murang'a County, Betty Maina Njeri. Mvita, Machele Mohamed. Mwala, Musyoka Vincent Musau.
A few moments later.
Vijana waliokuwa tayari kwa lolote, wakisukumwa na ari na hiari ya mageuzi, guu moja guu pili, walifululiza hadi bungeni huku wakinadi Occupy Parliament. Maandamano haya yalishuhudia mchafuko, huku askari wakilazimika kuwafyatulia risasi na vitoza machozi waandamanaji hao. Haijambo, yote haya yalionekana si kitu kwa vijana hawa hadi walipofika bungeni. Wabunge walipoona maji yamezidi unga, walilazimika kujificha kwenye maeneo salama ndani ya bunge kwa zaidi ya saa 2, huku wengine wakitolewa na ambulensi. Muda si muda, bunge likawa la vijana. Wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ghafla bin vu, moto ulizuka bungeni, huku mali ikiharibiwa na bunge kuchukua mwonekano mpya na aiba ya chini. Walioathirika na kukamatwa na kuuawa wana magovu na uchungu usiopona kana kwamba yalitukia leo.
Haijatosha kukunywa na Ruto duniani, hajatosha damu. Alitumaliza Eldoret. Mimi ni mmoja wa kumalizwa Eldoret, tena anatufuata mpaka huku, lakini ni ubaya yetu sababu tuliambia na hatukusikia. Ruto aambiwe finance bill si kubwa kuliko watoto. Finance bill si kubwa kuliko dunia. Na ajue sasa hii ni mwanzo, hajawamaliza, wako uhai na wamebaki wengi kuliko wale ameua. Hasikii hata huruma aone watoto ya watu wa jamani. Ruto ni nini anataka? Msimuniambie hata nyinyi.
Anataka tuishe.
Si ana uwezo wa kusema nao finance bill isiende na hiyo vita ikuishe. Anasema iendelee. Naye wabunge wananunuliwa kama wanawake. Wabunge ya Kenya wamekuwa wanawake. Si tafadhali tuvae suruali sisi wa mama.
Mimi nimesikia uchungu surely, surely. Mimi hata afadhali muniue muache watoto. Yeah, afadhali mtuue sisi wazee. Mumetuachia nani? Sasa huyo kijana amekufa hapo, mama yake amewashwa na nani? Ama baba yake? Akituua ataongoza nani? Shaitani. Ngoja niwashe kuongea. Mungu ni ambaye ninaomba. Uchomee Ruto ndege juu. Ungoja uonge. Mungu ninaomba.
I'm so disappointed with this government. Yale tumeona leo hapa Kenyatta ni mambo ya maajabu. It's like a massacre to our children. Ruto, why are you killing
Huyo alikuwa anaitwa Kennedy Onyango. Huyo mtoto anasoma hapa Rongai, Ongata Rongai Junior Secondary, ako grade 8. Huyo mtoto wangu ako na miaka 12. Kana mwili miaka ndio 12, mwili yake ni mdogo, utamuona ako pale. Mtoto wangu alinisaidia asubuhi kuchota maji, nilikuwa naosha vitu zangu za nyumba. Yeye kama kijana, mimi niko na yeye na wasichana. Nikasema wewe kazi yako hapa ni kuchota maji, maji ni kutoa huko mpaka hapa ni karibu. Kasaidiwa na mtoto wa jirani, akakunywa uji na kuna mchele tulipika. Sasa nikasema wacha vile tumefanya kazi wapike lunch. Lunch ilikuwa saa 10 jioni. Wacha tukule hiyo lunch. Akasema mama, kabla mupike mimi naendea kitabu. Juu tuna share na mtoto asasoma. So mimi naendea ndio hata mimi nisome. Kufika Monday, kama hakuna hiyo mambo ya kukataa shule juu ya maandamano, mimi nitaenda nikiwa nimesasoma. Nikamwambia enda, akatoka. Kutoka mimi sasa nimengoja mtoto wangu. Nimengoja mtoto wangu. Saa hiyo ni saa 11, saa 12. Naona mtoto arudi. Alitoka kitu kama saa 10, though sikuangalia saa, weather ilikuwa mbaya, saa inakuwa tu jioni kabisa. Nikaona mtoto wangu arudi, mtoto wangu arudi. Watu ai, mtoto wote wako kwa plot, nikiangalia kwa kina fulani ako, kina fulani ako. Ai, na Ken ako wapi? Hayuko. Tangu aende kitabu hajarudi, Ken hajarudi. Nikatoka toka kutafuta kutafuta, nikapigiwa simu eti kuna mtoto amepatikana TikTok, sijui kama ni yeye. Nikasema wacha nirudi. Kurudi kwa plot, kapata majirani wako na hiyo TikTok. Kunionyesha, nikasema si yeye. Sikuona longi, niliona nguo, lakini niliona hapa kichwa. Sisake akasema mama ni yeye, nikasema pana, si mtoto wangu. Mtoto wangu ameendea kitabu na anarudi. Jua kwenda maandamano, anarudi. Afadhali mtoto wangu akurudi, nilikuja.
So nikakuwa na that hasira ya mzazi tu kawaida, ni kama hayuko ameenda wapi. Akaniambia tulikuwa kwa tumetoka job, tunarudi home, tukapitia tao. Alafu katika ile harakati watu kukimbia, Rex akashutiwa. Nikamuuliza tu maswali mbili, yuko ama hayuko? Venye alianza kulia nikamuuliza sema neno moja, akaniambia hayuko. So
Give us a son with an iron spirit. Papa, don't cry, it's not over yet. You gave us a daughter with an iron spirit. They crossed over to the other side to join.
Ruto, nipatie mtoto yangu. Ruto, nimekwambia unipatie mtoto yangu. Sina mchezo. Ninakuja State House mguu. Na utanipatia huyo mtoto. Unipige risasi mara 20. I might not die. Seeking for my grandson. Utatoa wako wanakura. Watu wanahangaika.
Watching over you, watching over us. A life well lived, life of a soldier.
President Ruto, don't you see? Sufferation gripping we. Families breaking under stress. Overtaxation, it's a mess. Reject, reject, reject the bill. Reject, reject, reject the bill. No more trying with your will. Or we gonna stand still.
Hamaki na huzuni ilitanda kwa taifa la Kenya, hasa baada ya vijana wengi kuuawa na polisi, huku Mamia wakijeruhiwa vibaya na wengine kutojulikana walimokuwa, jambo lililovutia hisia miongoni mwa wanaharakati na umma. Usiku huo, Rais William Ruto alilazimika kuhutubia taifa la Kenya kutokana na yaliyokuwa yametokea bungeni.
Today, Kenya experienced an unprecedented attack on its democracy, rule of law, and the integrity of its constitutional institutions. An otherwise legitimate expression of the fundamental rights and freedoms of assembly, demonstration, picketing, and petitioning of public authorities by a section of law-abiding citizens of the Republic of Kenya was infiltrated and hijacked by a group of organized criminals. Most regrettably, today's attack on Kenya's constitutional order has resulted in the loss of lives, also destruction of property and desecration of institutions and emblems of our sovereignty. Today's events mark a critical turning point on how we respond to grave threats to our national security. I assure the nation that the government has mobilized all resources at the nation's disposal to ensure that a situation of this nature will not recur again at whatever cost. I thank our security officers who were on duty today for applying themselves to the best of their abilities in the defense of Kenya.
Ikumbukwe miongoni mwa tetezi zilizoibuliwa na kundi la Gen Z ni Rais William Ruto kujiuzulu. Je, atajiuzulu? Ni swali tu. Hata wakampa jina la kimajazi Zakayo, na mwenyewe je, ana habari kuwa ni Zakayo? Juni 26, Rais William Ruto alitangaza kuondolewa kwa mswada huo licha ya kupitishwa na bunge baada ya shinikizo kubwa kutoka kwa umma, viongozi wa kidini na maandamano yaliyoongozwa na vijana wa Gen Z.
Ati mimi Zakayo. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani hii pesa inaokotwa ya Kenya inaenda kwa akaunti ya Ruto? Si inaenda Treasury? Treasury si huko ndio sisi wote mambo yetu inaelekea huko? Sasa hakuna haja ya kuita mtu mmoja Zakayo. Kila mtu akuje tukue Zakayo sisi wote hapa ndani. Ama mnasemaje? Sisi wote tukuje tukue Zakayo hapa ndani. Tutafute
Wakenya tuishi bila maendeleo juu ya ufisadi? Hapana. Tuishi bila maendeleo juu ya siasa? Hapana. Tuishi bila maendeleo juu ya ukabila? Hapana. Kenya for Kenyans.
And we want to announce the Inspector General of Police has resigned.
The first Mandamano began, there was a request for money to help those who had been jailed. I publicly donated money to help many come out of bond. Some came out on free bonds, others were bonded. I even put it on my Twitter feed, X, that I have done so. Let me also add.
Recent events that necessitated the withdrawal of the finance bill, which will require a review and reorganization of our budget and fiscal management, have brought us to an inflection point.
Baada ya tangazo la Rais William Ruto, maandamano ya Gen Z yalianza kupoa, huku Rais Ruto akionekana kutekeleza baadhi ya masuala ibuka, pamoja na hayo yakiwemo kuwafuta kazi mawaziri wake na mkuu wa sheria.
I have today decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Secretary and Secretary for and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course the Office of the Deputy President.
Social media propagated by people to try and create a situation that did not exist. In fact, I heard Kevin say, I was asking the one who did he die? Because the one that was being said of 8 bullets did not exist. In fact, we have now found out that the one of 8 bullets happened several years ago, somewhere in Buruburu, and it was in a
Isikie. Amerika isikie. Mapinduzi yaja Kenya. Mapinduzi yaja Kenya. Mapinduzi yaja Afrika. Mapinduzi yaja Afrika. Amerika isikie.
Financial bill.
Okoth Vicky.
Walisema tusipitishe finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita wakanasema hawataki kuja kuzungumza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X. Wakatoroka huko, hawakukuweko. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo, wamekataa. Nimewaambia, wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia sasa, my friends, I have given a chance to everybody to say whatever they want. It cannot continue like this. The country is much more important than any group of people. We must stand together as a nation, protect our nation, and make sure that Kenya is a
Yote 9, 10, Rais Ruto alionekana kuungana na kiongozi wa upinzani Raila Odinga na hata kuwaleta baadhi ya wandani wake katika wizara, huku akipigia debe Raila Odinga katika azma yake ya kuwania uwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Rais Ruto alikariri na kutetea hatua hiyo ya kushirikiana na upinzani kama njia ya kuunganisha Wakenya kama anavyoita broad-based government. Licha ya matakwa yote ya Gen Z kutotekelezwa kikamilifu na hata kuathiriwa na kukamatwa, vitisho na mauaji, mapinduzi ya Gen Z kwa taifa la Kenya mwaka wa 2024 yalikuwa zaidi ya maandamano, yalikuwa harakati zilizobadilisha dhana ya wanaharakati katika enzi za kidijitali. Yalithibitisha kuwa bidii, ubunifu na mshikamano, vijana wanaweza kuwajibisha viongozi na kusukuma mbele ajenda ya mustakabali bora.
Anywhere we are rejecting the finance bill, Parliament tutafika. Nisukume. I'm here for Kenya, I'm here for my people, I'm here for your rights. Nitoe. Nitoe baba.
Wamekuwa mfano bora kwetu kama Wakenya na hata sisi viongozi. Wametuonyesha ya kuwa tunaweza kuungana kwa mambo yanayogusia maisha yetu bila ya kugawanya kwa misingi ya ukabila. Wale Gen Z wakishikana kwa mambo ambayo imewaleta pamoja, mambo yanayogusia maisha yao, na wanafanya vizuri sababu wao pia ni Wakenya na wako na a bigger stake in Kenya kuliko wale ambao ni wazee kuliko wao. The young generation has a bigger stake in the affairs of our country. And as leaders, let me say we are very happy that the young generation, Generation Z, Gen Z as we call them, are now very conscious of the affairs of their state and their country, and they are taking charge. And I want to congratulate them and thank them for taking charge. I thank them.
Isizwe sabantu anitsheleni inkokheli zethu zisilamulele kulolu daba. Isizwe sabantu anitsheleni inkokheli zethu zisilamulele kulolu daba.
Scared, maybe said maybe killed, but let's do it.
Till you wake up, we will fight for you. You keep on sleeping, but the day you will wake up.
Makala haya yameandaliwa nami Philip Olingo wa runinga ya Siku Njema. Kumbuka.